Kama unataka apigiwe simu, utamuita tu.
Unataka. Najua wewe umekuja kunionyesha hii ndio watu waone kwa kamera.
Utamuita, lakini simu ya Madam Rose hawezi chukua.
Juu mimi sikuwa najua kama unanikuja kunionyesha huyu mzungu wa Qatar.
Mimi nilikuwa nataka Mike ajionee, hii ndio watu wakubali.
Unataka kupiga Madam Rose unajifanya una.
Utafute Madam Rose uone. Sina.
Leta, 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 leta. Juzi nimekusanitize ukakuwa unamchat I love you.
Siuangalia hakuna. Kuna angalia uone.
Hebu fungua WhatsApp nione hizi chat mlikuwa mna chat na kama ulitoa. Mambo vipi? Rada ni gani? Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Yeah, nashukuru sana kama umeweza kusubscribe. Yeah, saizi nimerudi kwa game, nilikuwa nimepotea sana lakini I'm back. Niko na mzae Mr. Kayogat, anajiita Kayogat TV. Nienda kupitia YouTube yako nikaona maajabu. Yeah.
Uliona nini?
Maajabu ya Musa, unafanya vipindi kali sana.
Pana sijaweka vindi kali sana.
Unajaka vipindi.
Hiyo nini tu.
Ni nini?
Nigeria tulikuwa tumetoa.
Niliona Nigeria movie kali.
But
Unafanya movie ndio ninasema vipindi.
oh, hapo ni sawa tunafanya tu. But tunang'ang'ana tu hiari.
Unaenda Nigeria unafanya movie, unaweka umejipaka rangi.
Jichora rangi.
Wanauana.
Wewe si weka kitu kwanza unakaa yenye unaweka inaonekana ni kitu inastahili.
Na nikuulize, mbona Mike hajaonekana kwa hiyo movie yako?
Then Mike. Najua Mike ni kama tangu ile siku tulipotea naye simuoni, na tangu apotee tulikuwa tumechora na yeye tumtafutie bibi kuja na yeye. Na nimekaa nikimpigia simu hashiki. Hata leo nilikuwa nimempigia simu hashiki.
Ashiki simu yako.
Na nikamwambia leo nilikuwa nimletee bibi. Na akaniambia anaweza ingia. Ndio tunangoja tuone kama ataingia. Na bibi ndio huyu. Muona hapo. Bibi yako amekubali kuolewa, hata mimi nimekubali nikiletewa hii kitu kwa nyumba naona haina aibu.
Ina heshima.
Iko na heshima.
Inapita kwa mlango.
Napita kwa mlango. Tena hata kumuinua, si unaona atainua. Hata kuwa hana nguvu.
Si angekuja inue.
Si utamuita, tutamtafuta mpaka tumpate.
Ama niinue kwa niaba yake nione.
Hapana, acha tutafute yeye, ainue yeye mwenyewe ndio utampata.
Sinaweza kujaribu kuinua kwa niaba ya Mike.
Ah,
Ulisema unaleta mzungu.
Ninaleta mzungu.
How are you?
Asi ndio huyu?
I'm fine.
Kwa hivyo ni mzungu, anatoka German ama anatoka wapi?
Huyu. Huyu ametoka Qatar.
Qatar. Mzungu wa Qatar.
Mzungu Qatar. Tumemtafutia amerudi, alikuwa kazi ndiye amerudi.
Oh, alikuwa Qatar pia. Oh, si ni mzungu ama si mzungu?
Si mzungu, ni Mkenya tu.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unamaanisha mzungu yani mwenye ako na rangi.
Mzungu Mkenya mwenye ako na rangi ya kuvutia, hata akiangalia anaona hiyo kitu iko sawa, sio kama ya Madam Rose.
Si ya Madam Rose. Ya kitu gani?
Hata akiingia kwa nyumba kama hawashi taa, anamuona mahali kwa kona hako.
Kwani mtu mweusi kitu iko sawa?
Sio hivyo. Ukiingia kwa nyumba unaonanga saa zingine huoni mtu. Anaweza kaa kwa kona umuoni, lakini si unaona huyo akikaa utakuwa unaona ni kama umeona kitu. Sasa tuko na ngoja Mike na atuambie kama akiangalia hiyo kitu inampendeza.
Na nikuulize kwa siwezi sema maana si wangu.
Wewe ukiangalia hivyo unaona aje? Unaona si wako.
Hiyo Bible inasema usitamani mke wa mwenzio. Sawa? Ulisema wewe ni pastor, pastor mchawi.
Ni kweli?
Na unataka kuniambia nitamani?
Yeah. We. Hapana, mimi si pastor mchawi. Mimi najua ukweli Mike akiona hapa, hata atakwamia hapo hawezi toka.
Kwa hivyo Mike hajui hii.
Mike hajui wakati atamuona hapo, hatatoka hapo.
Yeye anajua Mike.
Yeye nilimuonyesha saa muona picha yake.
Yeah.
Na hata yeye saa mpenda.
Mike, umependa Mike?
Eh,
Mike ni kijana mpambanaji. Ni kijana anayumba yumba, haelewi. Anapelekwa huko anakubali, anapelekwa huko anakubali. Ana na babake ndiye anamrule.
mm.
Sijui kama unanielewa.
Nitaona kama tutapendana. Mm.
Kwa hivyo uko ready kuolewa ama unataka kuolewa juu maisha imekushinda?
Hapana, nataka tuoane. Mm.
Maisha haijakushinda.
Hata maisha ikinishinda zote.
Unataka tu.
Mm.
Qatar mbo umekaa miaka ngapi?
Miaka 4.
4 years.
Mm.
Na umesave kitu ama kuna venye pesa imeendaenda pia umekuliwa pesa?
Nime save save na zingine zimeendaenda hivi tu na njeve.
Njeve tu imepeleka.
Mm.
Na nikuulize kitu ingine.
Mm. Mm.
Sasa uko na pesa ngapi? Si ni tufungue biashara fulani hivi.
Na anafungua na mic. Mm.
Sio, unajua Lola? Kuna msichana anaitwanga Lola, unamjua? Lola 254.
Mm.
Unamjua?
Mm.
Sasa huyo msichana unajua alikuwanga mke wa Mike.
Mm.
Girlfriend, slay queen wa Mike.
Mm.
Walikulanga pesa za Madam Rose. Kuna mwanamke anaitwa Madam Rose. Sijui kama anaweza taka kumuona.
Mm. Anaweza taka.
Hujaambiwa story, huyu mzee ni mkora.
Mm.
Kai,
Mm.
Huyu mzee ni mjanja huyu.
utira ni maigui ngugwikirira ngate.
Acha ongea na simu.
Mm.
Simu zao songa kidogo kando, songa kidogo. Ongea na huko. Songa huko. Mzee ni mkora huyu babako.
Mm.
Huyu ni mkora kabisa.
Mm.
Anaweza kuambia kijana yake anampea mabibi, wanakosana kidogo anaanza kuingilia.
Sawa, ningugwikira ndacoka ndagika cigana kau.
Mm.
Mimi naona anaweza kukufukuza.
Si tunapendana na Mike na yeye atoke aende akapendana na bibi yake. Mm.
Unajua kuna kitu nilikuwa nasikia wanasema huyu mzee ni mchawi. Ninakwambianga tu.
Mm.
Unajuanga hiyo. Hata watu wa YouTube nilipost video wasema ni mchawi.
Sijui. Ameroga nani?
Aliroga mada tulimpata akiroga. Sasa huyu ni mzee mpoa.
Mm. Mm.
Unajua mimi nasemanga ukweli.
Mm.
Wewe wanasema ni mchawi.
Nimeroga nani? Siulize nimeroga nani?
Madam Rose haya anaumwa na mguu.
Hapana, Madam Rose ni kama ananiwekea. Mimi sijamroga. Wewe umemuona Madam Rose?
Alikuwa amefura lakini ameombewa.
Ameombewa. Mimi naona ni kama Madam Rose anidanganya, ni kama anataka kuruka, sijamfanyia kitu mimi.
Sasa wewe unaleta aje bibi ya umletea aje kijana wako bibi na kijana mwenyewe hayuko?
Tulikuwa tumemletea, by the way tulikuwa tumeongea naye na simu.
Ama ni show off.
Na tulikuwa tunataka akuja ajiamulie yeye mwenyewe kama amekubali huyu msichana.
Hii ni show off, si ndio?
Juu kama atakubali mimi nitapeleka mali, sina shida.
Tayari.
Aolewe kwa boma.
Kwa hivyo unataka uolewe, aibu ikuondokee kwa
Si aibu. Sasa aibu gani? Hapo hakuna aibu. Unajua nikwambia hiyo kitu Michael akiangalia hiyo ndimu haezi mkamruka. Ndio ni size yake, hata wakipelekana kwa barabara wakienda.
Kabisa kwa size naona size ni sawa kabisa.
Si unaona ako sawa?
Una umri wa miaka ngapi?
Haezi choka.
12.
Anasema 12 ama unasema ngapi? Miaka
Hebu rudia hapo, nini sijasikia hapo. Umesema
uko na miaka ngapi?
21.
21.
Na Mike yako 20, 20. Sio sema Mike yako 20, si ndio?
Tulisema Michael ako na 20 hapo.
Sasa unaona Mike, oh, sasa unaona Mike yako 20 uko 21.
Lakini mwaka moja haina shida.
Hiyo miaka iko sawa. Mm.
Iko sawa, mapenzi si miaka.
Mm. Mm. Tukilala tunatoshana.
Miaka ni namba tu. Gera mnatoshana tu.
Eh, tunatoshana.
We.
Madam Rose akikuja kusikiza maneno si atajamu kweli?
Nani Madam Rose? Sioni kama ataruka juu Madam Rose akiruka nilimwambia pale hakuna hawezi kaa na mtoto wangu kama simtaki.
Na alikataa mtaki kabisa.
Alisema hata kama hamtaki, hata Mike alisema ni kama hamtaki. Na Mike akiona hapa mimi nasema hata Madam Rose ni kama atajinyonga akiona Mike mwenye ameletewa.
Kwa hivyo Madam Rose anaweza jinyonga tu akiona.
Ataona ni kitu smart. Sasa jinyonga aseme wacha jinyonge juu sasa hii kitu iko sawa kuliko yeye.
Kwa hivyo Madam Rose atajinyonga juu ya hii kitu ni safi kabisa.
Atajinyonga akiona hii. Ni safi akiona mpaka asikie uchungu ndani.
Kweli, hata ni mzungu kweli, na ulisema ukweli, Mchina.
Huyu
Ulisema unaleta Mchina.
ako sawa huyu. Si hata watu wakiangalia wataona Mike hapa amejishindia kwa na mtu. Ako sawa. Sio kama venye alikuwa na Madam Rose. Madam Rose alikuwa anamkalia na mnyorosha, hawezi toka hapo.
Na hata akimkalia na haezi amka.
Then sasa huyu, si unaona hapa sasa Mike hapa hawezi gongwa. Akigongwa anajigongea. Hapa yeye Mike ndiye anajigongea sasa. Na akijigongea huwa atakuwa anakimbia na kuja kuniambia na nyorosho. Na mimi naenda kuuliza nini shida inaendelea. Si unaona?
Unapiga mic tena, unaweka mic chini unanyorosha yeye.
Sasa Mike Mike tunaongea na yeye, anarudia tu. Na bomba inaendelea. Juu sasa pale kama alikuwa anagongwa na ongei. Si unaona anaambiwa nyamazeni ni ya familia, anyamaza.
Lakini sidhani kama Mike angepiwa na Madam Rose. Madam Rose ni unamoa.
Angeapigwa wewe akikaliwa siku nyingine si alikaa na alikuwa amegongwa. Na aliruka akasema hakuwa amegongwa. Alituambia na Tonia amechapwa. Na tukaona kweli hiyo mwili imegongwa ni kweli, si uongo. Then hawa wazazi wao huyu msichana si mbaya.
Sasa unasema aligongwa kwa mgongo hivi.
Na kwa mgongo hivi.
Aliniambia kuna siku aligongwa na pikipiki. Mzee, Mike ndiye alikudanganya.
Mike aliniambia aligongwa. Kwanza alikuja usiku kama analia kwa nyumba.
Mike aligongwa na pikipiki anashindwa kuambia.
Na ukiona mwanaume by the way analia machozi inatoka, amegongwa.
Aliumia kweli.
Alikuwa amegongwa.
Hiyo pikipiki ilimuumiza.
Si pikipiki, alikuwa amegongwa na Madam Rose. Ni kama alidanganya watu ni pikipiki lakini si pikipiki.
Alafu kuna Madam Rose alisema ana kiu ya mwanamke, ya wanaume, ana kiu.
Nani?
Si Mike, Madam Rose.
Mike ama Madam Rose.
Kama unakumbuka ile kiu, ukasema si kiwi.
Hii nilisema hiyo si kiwi. Pale nilisema Mike anasema
Si kiwi. Kiwi ni rangi ya kupaka viatu.
ni ya viatu.
Ni kiu.
Ni kiu ya maji. Na sasa ndio nasema pale Mike alikuwa anapitia kwa Madam Rose. Hakuwa mahali wakuwa ameongea na yeye akakuoleana. Ni kuonja akipita.
Akipita, oh, aonja onje tu, aonje akiondokea.
Ni kuonja akiondokea. Juu hawezi kaa hapo. Hata akienda nyumbani na yeye sasa mama yake unaona atasema huyo mtu si astahili. Na ndio tukasema tuondoe Madam Rose tuweke huyu.
Bibi.
Kwa hivyo huyu ndio anaingia kwa system.
Huyu anaingia kuolewa, hata kama ni harusi wanafanya, mimi sasa niko tayari, harusi ikifanyika niko hapa.
Kwa hivyo
Msaada yote watataka nitasimamia pande hii. Niko hapa.
Kwa hivyo pia huku kule kidogo aondokee. Akule akiondokea. So umesema kile anaondokea.
Hapa sikule kidogo aondokee. Hapa akisema amekubali unapeleka mali tu. Na wazazi wanapeana msichana. Mike kama ni harusi inafanywa. Kuanzia hapo waende honeymoon watafute mtoi watuletee sasa, tuambie kama mjukuu ndio gani ndio hii kwa boma.
Kwa mwezi. Mwingie kwa mwezi watafute mtoi.
Si wataenda huko waangalie kama watapata, wakuje na kitu atuambie ndio hii. Asikaa hivyo akuje kuseeka, hana mtoto, hana nini. Na yeye unaona Madam Rose lazima mletee mtoto. Sasa nakaanga namwambia wewe angalia tarehe zienda ende, utaangalia mtoto siku fulani na siku zinaenda. Si unaona? Na hapa ile inakuanga mzuri familia ni watoto kwa bibi.
Kwa hivyo Madam Rose amletee mtoto.
Amletei. Sasa hapo ni kama Mike alikuwa anapika maji toki kitu. Naona kila maji inachemuka na hakuna unga. Hapo hakuna unga.
Anapiga maji.
Napika maji inachemuka kwa sufuria na kwa moto na iwekwe unga. Sasa ni kama nangoja ugali hivi na hakuna ugali.
Unga yeye.
Sasa hapa kama itakosea tutajua Mike kama ni yako nashinda hapa. Mimi nitaangalia.
Kwa hivyo Mike asipoleta mtoto hapa.
Sasa kama hapa itapatikana, tutajaribu tuongee na Mike atuambie kama ni yako nashinda sasa. Juu tutakuwa tumeshindwa nini mbaya. Ama mrembo utasema nini?
Wewe uko ready kumzalia?
Watoto 5.
5.
Na hiyo uchumi.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi ni watoto 5.
Hapana, kwa mwezi, kila mwaka.
Kila mwaka.
Oh, kila mwaka mtoto. Kwa hivyo si utachoka?
Hai, nichoke aje? Ah, siwezi choka.
Una nguvu za Qatar. Unajua wasichana ulitoka Qatar wewe?
Last month.
Kwa hivyo bado damu ni hivi.
Kwa moto.
Imechemka.
Imechemka kweli. Sasa hii huna boyfriend mwingine?
Hapana.
Yeye anapenda Mike.
Amependa Mike. Na ulimtoa wapi msae?
Huyu ni mtafuta huko nikampata na simu tu.
Kwa hivyo Mike hajui kutafuta baba.
Mike anjui kutafuta, lakini si aliniambia nimtafutie. Na si nimeweka bidii nimetafuta ndio huyu. Sasa Mike yeye mwenyewe ndiye ashiki simu. Na tumetafuta.
Mike ashiki simu kabisa.
Ashiki.
Watu umesikia Mike ashiki simu na amemtafutiwa bibi. Kwa hivyo Mike ina maana kuwa Mike hakuwa anapenda utafutie.
Hapana, alikuwa anapenda juu si aliniambia nimtafutie mtu nimkuje na yeye. Hata tonini kama sijui mahali yako. Ningesema tumekuja na mtu ndio huyu, ndio Mike naye aseme kama amekubalia huyu msichana. Na kwao sio wale wa kusumbua, wamejipanga kwao, si sumbua, wako na kitu.
Na
Kwa hivyo Mike hata angalia aseme huyu msichana ni mbaya, ametoka familia na ya kimaskini, tena amekalizwa chini na wazazi, ni msichana asikia venye wazazi wanasema, si kama Mike venye namwambia usifanye hii anafanya hii.
Ya kimaskini. Ametoka kwa familia kitajiri. Ameiva. Akona kitabia.
Huyu anasikia wazazi wake.
Mike ni kama umemroga.
Mike sijamroga. Hiyo ni kama sijui nini alikuwa amepewa na Madam Rose, kichwa imeruka tu.
Madam Rose ni Madam Rose Ministry. Ni pastor hivi.
Ndio tunataka tuone sasa hapa nayo wazazi wao nao bado
Ni ministry.
tuone venye kutakuwa. Juu mimi najua hapo maneno itakuwa mzuri, hakuna mahali itakuwa na shida.
Alafu kwa hivyo nataka harusi.
Harusi ifanyike. Si watu wakiona hii harusi ikifanyika watasupport Mike akae na familia. Mimi Mike nitampea hiyo vitu ya kupeleka kwa kina msichana. Kama atakubali msichana ndio huyu. Sasa labda kuja aseme hataki msichana. Lakini sioni akikataa. Hata akifika akiangalia wakiwa hapo.
Haezi kataa, atakula tu ondokee najua.
Hata kura aondokee, anakura aondokee kwa nini msichana anaonekana ako sawa. Wewe utakubali upeane alafu arudi ajitoe? Si kwanza kama anaingia mnaweka tipa pale, mnakaa chini,
Utajuaje?
Nitajua?
msungumuze, muelewane. Tunaona? Kama utaenda umwambie na yeye kule yote alafu akimbia aende.
Hapana.
Si unapea mawaidha yake kamranguse hapo, mkae chini na wazazi. Pande ile.
Aguse wapi?
Kabla ingia hapo forest. Kwanza aingie kwa wazazi, wapatane na wazazi, wakae chini, asambiwe kwanza atoe kitu. Ndio sasa iendelee.
Kwa hivyo Mike kwanza mkae chini muongee.
Waongee.
Asiingie kwa forest hivyo hivyo.
Asiingie kwa forest hivyo. Sasa ataingia kuvunja kunia wenyewe aje na anaona mwenyewe bado hajatoka kitu. Si atavunja rudi akimbie tu. Awache hivyo. Nilikuwa naonelea Mike tutamtafuta na simu na tutampata. Na akipatikana tunampea msichana ndio huyo. Na kama inawezekana harusi iandaliwe.
Harusi.
Iendelee.
Usema unagharamia kila kitu.
Mimi sema nagharamia, nilikuwa tayari nimekataa ya Madam Rose, lakini nitakubali ifanyike.
Hiyo umekubali.
Hii nimekubali ifanyike sasa.
Na Madam Rose aliondokea.
Aliondokea alisema yeye hataki harusi. Na kama na siku na kile mbaya naye asikuje siku ya harusi kusema alikuanga na Mike.
Na aliondokea hataki mtoto wako ameacha kabisa.
Unaona, ama akuje achanganye Mike atoke kwa huyu arudi kwake.
Inastahili kama aliondokea ondokea kapi?
Aondokea kiendaga.
Aondokea akiendanga. Na akiondokea akiendanga inaonekana itakuwa vizuri hiyo kitu. Juu mimi naona huyu msichana si mbaya. Na tunampenda nyumbani. Hata yeye anatupenda.
Nani, kwa hivyo venye ametoka QATAR mkamjua?
Tulikuwa tunajua naye akiwa huko Mbantu.
Oh, online.
Online.
Online na hujajua tabia zake tu unamuona online.
Si maneno mbaya. Tunaangalia, tunaona, tunazungumza.
Ama juu na venye ako na kakitu ka QATAR sasa ka Waarabu.
Tuangalie kitu. Tuangalie kwa pesa. Tunaangalia huyu msichana ni mtulivu. Si unaona haongei sana.
Sasa mimi naweza muadvise kidogo.
Mwandiko hisi.
Wasione kama umetoka QATAR, wanataka pesa zako hivi, waanze kupanga venye unatumia pesa zako, sawa? Na wajua vizuri. Wanaanza kukwambia tuende tununue shamba sehemu fulani. Majina inaingia familia yake. Mnunue nini? Mjenge, mnunue biashara. Hawa nawajua. Mimi nakwambia kisikia.
Nikinunua title ni yangu.
Ye yako, majina yako na ushirikishe mtu wa familia yako. Maana hawa mzee namjua vizuri kabisa.
Sasa si mbaya. Mimi si mbaya kama utanunua, watanunua wakiwa na Mike. Si wamependana na Mike sasa wakae chini waseme wananunua mahali polisi wanaenda. Hiyo ni yao. Mimi sitaingilia hiyo mali. Kwangu mali niko na mingi sana. Hata naweza wapea anipee neighbor bado. Si unaona?
Neighbor kabisa.
Neighbor tu nikuja neighbor nimwambie jenga hapo na ukae hapo. Kitu inaenda.
Lakini hii ni mdomo ambayo imewekwa asali.
Hapana, hiyo si asali. Hapa si mdomo tumeweka asali.
Siku moja utanikumbuka.
Nitakutafuta.
Siku moja utanitafuta.
Utakuja kumwambia ni uongo kweli? Siwezi danganya huyu msichana, nampenda.
Chunga pesa yako, hiyo pesa ndogo kuna kidogo usha save.
Hii pesa ameweka itakuwa vizuri wakitekaa chini na Mike wapangilie penye wataifanya.
Kwa hivyo Mike yeye ametegemea pesa za wanawake.
Ategemei za wanawake. Sio sasa kama wameona wamekuwa kitu kimoja.
Mbona huko mtafutia mwenye hajatoka QATAR?
Mwenye
Maana Madam Rose alitoka QATAR mkamfirisisha.
tu kumvilisa. Unajua Madam Rose, Mike hakuwa anaongea vizuri. Alikuwa anasema yeye ako na mtu, ako na urafiki kando kando wakipitana hivyo na hajai kuleta nyumbani. Baadaye alikuja kutuonyesha Madam Rose kama
Kwa hivyo ukamfukuza, ukakataa.
muda imeenda. Nikamwambia hiyo haiwezekani.
Ukaona ni
Ni sasa hii nikitoka na Mike ndio mdogo saa hii. Na nikuja nitoe anaosana mbele ya mama Mike. Si unaona watu walikuwa wanauliza kwani niko na bibi wawili kwa nini? Kwa boma.
Lakini by the way, kweli kabisa.
Hiyo ilikuwa inachoma hiyo. Sasa then afadhali huwa akiangalia mama akitoka, anaonekana kuna mjukuu mtoto mdogo, si mwenye amezeka.
Hata akimtuma anaweza kimbia mbio.
Na mwenye anaweza toka kama ni mbio saa hii wanasaidiana kazi. Madam Rose nilikuwa naona mimi hawezi kazi.
Mimi naweza tamani sana.
Labda afunguliwe kambiashara mahali Madam Rose akae, lakini ya nyumbani hawezi.
Yeah. Najua Madam Rose hata ukimpigia simu hawezi kuja hapa.
Hapa.
Hawezi.
Mimi sina namba ya Madam Rose.
Au mtaki kabisa ama unataka aone hii mali safi? Yenye umesema ni mali safi.
Tumpigie simu.
Si wewe ndio umesema, mimi sijui. Kama unataka.
Sasa kama unataka apigiwe simu, utamuita tu.
Najua wewe umekuja kunionesha hii ndio watu waone kwa kamera.
Utamuita, lakini simu ya Madam Rose haiwezi chukua.
Juu mimi sikuwa najua kama unanikuja kunionyesha huyu mzungu wa QATAR.
Mimi nilikuwa nataka Mike ajionee, hii ndio watu wakumbali.
Unataka kupiga Madam Rose unajifanya una.
Utafute Madam Rose uone. Sina.
Leta, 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 leta. Juzi nimekusanitize ukakuwa unamchat I love you.
Siuangalia hakuna. Kuna angalia uone.
Hebu fungua WhatsApp nione hizi chat mlikuwa mna chat na kama ulitoa.
Hakuna kwa Madam Rose.
Hakuna, si ndio? Nitafute tu Madam Rose. Madam Rose ndio huyu. Bado hizo chat ziko.
Ndio huyo.
Ndio hizi.
Hiyo labda ilikuwa imeandikwa na Mike. Nikwambia hii labda ile ya Mike. Si kwa yangu.
Unaona?
Mimi siwezi muandikia kitu kama hiyo.
Lamonike.
Hii ilikuwa ya Mike.
Anasema ana, si unasema una namba ya Madam Rose?
Sina, lakini nakwambia labda Mike anatumia hiyo kitu. Juu mimi si fan wa nini wa kuingia huko. Si fan.
Kwa hivyo hii namba si ya Madam Rose, si ndio?
Hata kama jaribu kama ni yake usikie kama itaingia. Na umuulize alikuwa ameongea na nani. Juu sijawahi mpigia simu.
Hujai mpigia.
Hajawahi sikia mdomo yangu, muulize usikie. Pesa iko nayo. Tafuta mali yako usikie. Kama hataruka. Mimi naona hapo. Hiyo ilikuwa ya Mike.
Mimi napigia Madam Rose bwana.
Haya, piga tusikie. Kuja kama atakuja hapa. Haya, imeingia ndio hiyo.
Inaingia.
Atakwambia mimi sijawahi ongea naye.
Umesema Madam Rose mpaka meke moja ya love. Ukamtext message I love you.
Inaingia? Atachukua.
Hawezi shika simu yako.
Sasa nashika na mimi sikuangi rafiki naye nashika ya nini?
Si rafiki ni venye hata hataki story zako.
Hata kama hataki stori zangu, tafuta na yako.
Nitamtafuta mimi. Sawa?
Juu mimi tujuani sana.
Acha nitafute yetu tumpigie, tumlete hapa.
Mpigie.
Unataka kuja uonane Madam Rose ujue ni nani?
Haya, mpigie simu.
Akupee sifa kidogo, si ndio? Najua atakusifu, atakusifia.
Lakini asikuja achome aanze kuharibia huyu.
Hawezi choma.
Haya, mpigie akuje basi.
Acha nipigie na Yangu. Saidia simu yangu nipigie Madam Rose. Acha nipige Madam Rose, hiyo itakuwa part 2. Kwa hivyo make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Na kuja na Madam Rose muone. Kama umemaliza kuwatch hii video, subiri muda kidogo, enda search